Sasa hivi kwenye mitandao kuna habari na trend juu ya Tanasha, Mama Diamond Platnumz kununuliwa gari. Je, tutarajie chochote kutoka kwako wewe kwa mzazi wako yoyote yule?
Yeah, unajua kiukweli kabisa kila kijana anapambana kwa sababu ya familia yake. Familia yake pia ni kuhusu wazazi wake. Kwa hiyo ukiona mtu kafikia mafanikio ya kuweza kununulia wazazi, basi Mungu kajalia. Lakini mimi siwezi kusema leo au kesho naweza nikanunulia wazazi wangu magari kwa sababu bado sijafika uwezo huo. Lakini Mungu akijalia inshallah soon kila kitu kitakuwa sawa. Unajua mzazi ni mtu ambaye hauwezi kulipa malipo yake. Unajua, kwa hiyo mtu kumnunulia gari mzazi sio ndo kama kafidia vitu vyote ambavyo alimfanyia mtoto wake. Na kwa hiyo zawadi ni gari kumnunulia mzazi ni zawadi ndogo sana tofauti na malezi yake kwa hiyo unajua. Kwa hiyo Mungu akijalia inshallah soon hivyo.
Kati ya Tanasha na Diamond au Diamond na Zari, kitu gani, yani kapo ipi ambayo ungependa kuiona mpaka leo?
Mwanangu, hilo siwezi nikatia neno kwa sababu tena mtu kumchagulia kapo mwanangu haiwezekani, kwa sababu unajua mapenzi ni siri tu. Diamond ndo anajua swala lake. Mimi siwezi kusema bwana Diamond ningefurahi endelee kuwa na Tanasha au ya Zari au na Wema, brother, mimi siwezi kujibu hilo swali kiukweli. Diamond atakayekuwa naye ndo huyo huyo shemeji. Unajua sisi Diamond ndo mshikaji wetu, Diamond ndo brother yetu. Kwa hiyo Diamond tukisikia bwana leo yuko na nani, tunakubali. Leo Diamond yuko na dada yangu, tunakubali. Hivyo. Kwa hiyo Diamond hivyo. Sisi tunakuwa kama Harmonize, atakapoenda kokote Diamond sisi tunamfuata. Au sababu Diamond achana na Tanasha narudi kwa Zari, mimi siwezi kusema kitu kama hicho. Atakapoenda Diamond tunaenda huko huko bwana, shemeji yetu bwana, kitambulisho shemeji yetu huyo ya.
Kwa upande wa Zanzibar leo umekuja kufanya movies ndio? Umekuja kumaliza baadhi ya sini. Uko maeneo gani ambayo tayari umesha point kwa ajili ya location? Kwa sababu kuna sehemu nyingi hapa, ila kwa kweli umechagua sehemu gani ambayo umepoint hapa location yako unahisi kwamba itakuwa iko poa sana?
Ya, kuna sehemu kama sipajui maeneo mazuri kama Forodhani, sio kuna sehemu inaitwa Ngome Kongwe na kadhalika, kuna majumba yale ya nini. Hizo ndio sehemu ambazo nimeziangalia sana. Ya.
Watu wawili tu nakwambia mmoja wapo mtofautishe kati ya hawa. Kati ya A na B, yupi utamchukua na yupi utamwacha kati ya Ebitoke na Mama Ashura?
Mbona maswali magumu. Hebu naomba rejea nisilijibu. Nisijibu. Ya bwana, usisahau kusubscribe, kulike, kushare, kucomment GQTV online. Noma.
Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia unaweza kutupata kupitia www.gqtvonline.com.